Gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Juma Lokole.
Juma Lokole.
Juma Lokole bwana hajabaki nyuma kuhusiana na hiki kitu ambacho kimetokea bwana cha mtoto wa Zari the Boss Lady kutangaza yeye ni ajeaje, unajua zile kujihusisha na mambo ya kishogashoga yale na nini, so kitu ambacho kwa kweli kimestua watu wengi sana, au sio?
Yeah. Ya kabisa. Ya kabisa.
So Juma Lokole hajabaki nyuma, ameposti hapa video ya huyo dogo akiwa anazungumza na kuja kuandika kwamba mtoto kamzalilisha mzazi wake huyu. Anasema ukawe mjomba jamani uzeeni. Ana maana gani?
Leo
Kwamba mtoto kamzalilisha mzazi wake huyu. Ukawe mjomba jamani uzeeni. Ana maana gani? Ukawe mjomba jamani Ukawe mjomba uzeeni.
Ukawe mjomba uzeeni.
Ana maana gani?
Sielewa sasa mjomba labda ndo wanaitwa kwa jina jingine hilo. Huenda labda watu ambao wanajihusisha nayo mambo wanaitwa kina mjomba. Kwamba umeshakuwa unaenda kuwa mjomba.
Unasema kwamba anasema kwamba ukawe mjomba jamani uzeeni. Baada ya Juma Lokole kuandika hivyo, comment za waja hapa zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba ukimsikiliza tu unaona hamna ukweli hapa huyu mtoto. Hawa ni baadhi ya watu ambao wanaelewa.
Watu ambao wanaelewa tu, kumsikiza tu mtu unajua kwamba huyu hamaanishi.
Huyu hamaanishi.
Okay.
Kuna saa kwamba Kiingereza chake jamani kigumu kinanisuffocate. Anasema kinaninyonga. Nimejitahidi kusikiliza we, nimeambulia patupu. Swaga nyingi mpaka anaharibu. Wenzie wanapata shida kumuelewa.
Kwa Kiingereza kimepoteza.
Huyu mwingine anasema kwamba jamani hatari. Kwa sababu kwamba da akaweka kimoja fulani cha kulia. Kwa sababu kwamba huyu dogo huyu dogo sana bado. Kwa sababu kwamba haya mambo si ya kucheka kabisa, yanaumiza sana.
Kwamba sio mambo ya kuchekea wala kufurahia, kabisa.
Sio mambo ya kuchekelea, yanaumiza sana. Wazazi, wazazi sisi tunafahamu.
Kwa wazazi. Kwa unajua kwamba mwanangu endapo naye akiwa katika tabia hizi. Unajua kwa sababu kuna huwa pia kuna mabinti wana tabia za hivi, na wenyewe wanakuwa wana akili za ovyo ovyo. Kwa hiyo kuna mabinti, kuna pia wanaume ambao wana tabia za hovyo hovyo.
Kwa kama mzazi.
Ukiwa na mtoto lazima unakuwa na wasiwasi. Da, jamani sasa mwanangu naye asije yuko hivi, binti yangu naye yuko hivi. Kwa hiyo lazima upanic yani, mzazi kama mzazi lazima umie.
Huyu hapa anasema kwamba hata kama si kweli, kajitangazia kitu kibaya sana. Unaona?
Hata kama sio kweli.
Hata kama sio kweli.
Kabisa.
Kajitangazia.
Hata sisi ndio tunasema hicho kitu kwamba sawa, huenda sio kweli, lakini kwa kujitangazia kwamba mimi na tabia hizi, inakuwa sio kitu kizuri.
Inakuwa sio
Yaani sio kizuri, sio kabisa.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba Mungu atunusuru kwa kweli, shetani yupo kazini. Kuna sababu kwamba wajomba wenzie kila Gray mbona hawamkaribishi sasa? Kumbe bwana wajomba.
Wajomba ndo hao ndo wale watu wenye tabia hizo.
Ndo waitwa wajomba.
Mimi ndo nimelijua leo. Tukue mjomba uzeeni. Jamani.
Sasa kwamba kakutia aibu mtoto wa shoga yako mwali wangu.
Juma Lokole kwamba kakutia aibu
Wanamwambia Juma Lokole kwamba kakutia aibu mtoto wa shoga yako mwali wangu.
Shoga yako. Okay.
Sasa kwamba labda akatumia hiyo trick ili kuwa disappoint wale wanaomsumbua. Unaona?
Kajiongeza hivyo lakini pia ndo mamake alivyosema hivyo.
Kwamba huyu Yeah.
Yaani akajiongeza kwamba katumia trick ili wale ambao walikuwa wanamfuatilia wanatamani kuwa naye, wakati sasa kumbe yani yuko anasumbuka tu bure. Kumbe mtu mwenyewe yuko hivi ili waache kumsumbua.
Hapa anasema kwamba yes, ndio mama yake akasema ni hivyo, wanamsumbua sana. Kwa sababu kwamba hii haijakaa sawa. Midume sasa si ndo itaanza kumsumbua. Sasa hapo bora nini? Unaharibu au unajenga?
Kwamba kwa hiyo maana yake alichokifanya
ameondoa wanawake, amekaribisha madume.
Kwa wanaume sasa ndo ataanza kumsumbua. Ila watu wanafikiria mbali. Watu wanafikiria mbali sana.
Ila kweli, yaani.
Point. Kwa sababu kuna wanaume ambao wana tabia hizo, wanataka hayo mambo. Kwa hiyo unajikuta anaanza kutaka kumsumbua wanaume sasa. Na kweli itakuwa hivyo.
Mambo mazito sana ndugu yangu. Kwa hiyo bora angebaki wanawake tu wanamsumbua kuliko wanasumbua na washikaji. Yaani ucheki afu shikaji nimejiachia kifua mandevu mengi. Unaweza ukalia ukatamani hata utoke Insta jumla yani.
Sasa kwamba atuleteni ladi wetu kwanza asije akaanza kumharibu bure. Sasa kwamba mbona Juma akasema kaa Nillan haumwambii.
Atoka moto.
Huyu mwingine sasa kwamba jamani da, kwa sasa kwamba dogo dogo anasema kwamba dogo shoga uko serious kweli? Kwa sasa kwamba kiki hiyo anatafuta followers tu japo sijaelewa. Na waache kumtongoza DM na kituo kinachofuata kwa posti wote kwamba mkio au mliojibebisha DM yake na kutuma uchi wenu.
Mjibebesha sijui kwa mkijibebesha DM yake. Kwa maana yake muda sio mrefu ni kwanza kupostiwa.
Kwamba kituo kinachofuata Manake Zari manake maana sasa tunaona wamenishambulia.
Ashindwi. Wanataka kunizidi sasa, acha niwazalishe na mimi. Kwamba waliokuwa mtongoza mtoto wangu ni hawa na hawa na picha zinaanza kutumwa. Inawezekana kabisa. Ingia hata live, mimi na muda sio mrefu Zari the Boss Lady ataingia live.
Sasa kwamba Mungu aturindie vizazi vyetu jamani, viatu vya Zari ni vizito sana kwa sasa. Mungu ampitishe salama kwa hili. Kwa sasa kwamba Mungu wangu utusaidie sisi na watoto wetu, kaa dunia inakwenda wapi hii? Kwa sasa kwamba mbona kama ana ugonjwa mdomoni au sio? Kwa sasa kwamba Mungu okoa vizazi vyetu. Kwa sasa kwamba jamani si mwanae huyo au Allah tuepushe walai. Kwa sasa kwamba katangaza fursa kwa mabaharia. Zari utaambia nini watu?
Hatari sana.
Katangaza fursa kwa mabaharia.
Mabaharia wataingia kazini.
Sasa kwamba kizungu sasa, please Mr.
Hatari sana.
English tunakuhitaji. Sasa kwamba wewe si sasa kwamba mbona wewe ndo mjomba wake? Kwa sasa kwamba kwa nini Juma na wewe mtu ameanza kumchamba na Juma tena.
Wanamuingiza Juma.
Sasa kwamba Juma Lokole tuli mwaibishaga shemeji yenu apunguze unanilii atulie alee watoto, akaona sijui nini muhimu kuliko familia. Haya, msaidieni kufunga tumbo, nimtafutie dawa za mchango, maana huu ni zaidi ya msiba.
Walimwambia acha kuzaa. Yeye akaona acha, sitaki, msinishauri. Sasa hapo wanakuambia ni zaidi ya msiba.
Sasa kwamba Juma, si umesema kiki kule kwenye comments, au imekuwaje? Kwa sasa kwamba wamama, narudia tena wamama, tena wamama, hebu tusugue goti tuwaombee watoto wetu. Hakuna wa kuwaponya na kitu hiki zaidi ya Mungu tu. Toa sadaka kwa ajili ya wanao, mwambie Mungu kupitia sadaka hii naomba ikafanyike mlinzi wa mwanangu Rafael. Kwa nini lakini? Kwa nini Rafael? Umemfanyia nini mama yako hivyo? Yaani
Watu wanaumia, wanamlaumu kwamba ni kama vile anamdhalilisha mama yake kabisa, kwamba unafanya nini hiki mwanangu?
wanamlaumu Rafael amemwaibisha mama yake. Umefanya nini Rafael?
Umekosa nini?
Hatari bwana.
Of course yani inaweza ikawa kama ni kweli. Inachoma hii ni hata sio kweli.
Zari kashasema sio kweli.
Na mtoto bado mtoto hajatoa tamko la pili. Mimi naamini Zari ataingia hata live kuelezea zaidi kwamba ni nini kinachopelekea mpaka mtoto akasema vile, japokuwa ameshatoa in short. Ataongea mengine zaidi na usiko shangaa ukapostiwa wote ambao kama mnamsumbua mtoto wake.
Ambao sisi mnachekelea.
Asi mnachekelea, afa kaja akawaposti mkaanza na sisi kwanza kuwacheka.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.